Na kuna mwingine pia anaweza akakataa kuwa ajenda Yanga. Mangalo sio mchezaji wetu tena.
Kwani Yanga amemtangaza?
Sasa hilo la kumtangaza Yanga, hilo sana jukumu lao.
Kwa hiyo ni kwamba mmeshamalizana na Mangalo tayari.
Yes, Mangalo hayupo kwenye mipango ya Fountain Gate Football Club kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo wapi atakwenda, wapi atacheza linabaki kuwa ni jambo lake yeye pamoja na management yake. Lakini sisi kama Fountain tumeshampa baraka za kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho kwa sasa Lugano naweza nikakisema.
Mmemtema au mmemwacha kwa sababu kuna timu ilikuwa inamtaka?
Tunasema ni mutual agreement, makubaliano ya pande zote mbili ambayo ni makubaliano yenye maslahi kwa pande zote mbili. Kama ambavyo ilitokea kwa Beno Kakolanya, tulikubaliana kuachana naye ikiwa bado ana mkataba wa miaka miwili na Fountain Gate. Kama ambavyo ilitokea kwa Kevin Kijili, bado alikuwa na mkataba na Fountain Gate. Kama ambavyo ilitokea kwa Yusuf Kagoma, hivyo hivyo pia inatokea kwa wachezaji wengine. Wachezaji wote ambao wameondoka Fountain Gate 80% walikuwa bado na mikataba na sisi. Kwa hiyo ukiona mchezaji ameondoka akiwa bado na mkataba na timu, tafsiri yake ni kwamba kuna makubaliano yamefanyika kwa pande zote mbili. Inawezekana ikawa ni ya kuuzwa ama ya kumwacha tu mchezaji aondoke kwa maslahi mapana ya kwake yeye pamoja na klabu. Kama ambavyo ilitokea kwa Beno, narejea tena, ameondoka akiwa na mkataba miaka miwili na hajauzwa, kaondoka kama free agent. Fountain Gate haijanufaika kwa chochote kwenye move yake ambayo ameifanya kwenye klabu yake hiyo mpya ambayo anakwenda. Hivyo hivyo inatokea kwa Abdulmajid Mangalo. Kwa hiyo ibaki tu hivyo, watu waelewe hivyo kwamba ni makubaliano baina ya Fountain Gate pamoja na Abdulmajid Mangalo.
Inasemekana Mangalo anaelekea kwa wananchi Yanga. Ina maana nyie Fountain Gate FC mnamwacha, mjajua anaelekea sehemu gani?
Yaani ni kama Lugano, ni kama wewe unampa talaka mke wako. Ukishampa talaka mke wako haina maana kwamba utamtafutia mume mwingine wa kumwoa ama utampangia maisha mengine ya kuishi. Ukishaachana naye unampa uhuru yeye wa kufanya kile ambacho anaona kinafaa kwenye maisha yake. Vivyo hivyo kwa mchezaji. Mchezaji unavyomwacha kama haujamuuza, manake unampa uhuru wa kufanya kile ambacho kwake yeye anaona kinastahili. Kwa hiyo kama atakwenda Yanga, kama atakwenda Majimaji ya Songea, kama atakwenda Tukuyu Stars, kama atakwenda Prisoner, kama atakwenda CBA Dodoma, hayo yanabaki kuwa ni maamuzi yake yeye pamoja na management yake. Sisi kama Fountain tulishafikia makubaliano ya kwamba Mangalo hatakuwa sehemu ya kikosi chetu, hatakuwa kwenye mipango ya timu yetu. Ibaki kueleweka hivyo na Watanzania waelewe hivyo.
Kwa maana hiyo wachezaji wengi wa Fountain Gate FC wanavunja mikataba, sio kwamba Fountain Gate FC wanawauza wachezaji hao.
Ukiweka kwenye sura hiyo Lugano, inakuwa haijakaa sawa sawa. Mchezaji hawezi kuvunja mkataba ikiwa hakuna sababu. Mchezaji anauzwa klabu kama imeamua kumuuza. Mchezaji anavunjiwa mkataba kama kuna vitu viwili vinaweza vikawa vimejitokeza hapo katikati. Moja, ishu ya nidhamu, ama mbili, makubaliano ya pande zote mbili kwamba bana, tunavunja mkataba kwa sababu nidhamu yako haikuwa sawa, kwa hiyo tunavunja mkataba kwa masharti haya, au bana, huu mkataba tunauterminate kwa sababu kuna timu inakutaka. Hapo sasa ndo kuna kitu kinaitwa biashara baina ya pande moja, baina ya timu moja na timu nyingine. Kwa hiyo wachezaji wote ambao wameondoka Fountain Gate sio kama tumewavunjia mikataba, ila wameondoka kwa makubaliano ya aina mbili: amenunuliwa ama ameuzwa ama amemaliza mkataba ama ameondoka kwa sababu sisi Fountain Gate tumeamua aondoke.
Kagoma vipi wakati anaondoka hapo Fountain Gate FC? Aliuzwa au naye mlifanya mtindo huo wa kuachana naye kuelekea Simba?
Shehe, tumekula kwa Kagoma, tumekula hela nyingi sana shehe. Hatujamwacha aende bure. Huwezi kumwacha mchezaji wa daraja lile aondoke tu bure au aondoke tu kwa hovyo hovyo. Tumekula hela ambayo pia imetumika kuwasajili wachezaji wengine.
Kevin Kijili naye ameondoka bure, ameuzwa.
Tumekula hela kaka. Kevin Kijili naye pia tumekula hela kaka. Huwezi kumwacha mchezaji kama Kevin Kijili aondoke tu hivi hivi bure bure.
Abdulmajid Mangalo mmemuuza, ameondoka bure bure.
Mangalo naye pia tumemuuza. Tumekula hela yake kaka.
Maana ulikuwa unazungumza kwamba kaenda bure wakati inaonekana anaelekea pale Jangwani.
Hapo Lugano unanilisha maneno. Nilisema ameondoka kwa makubaliano ya pande zote mbili, na hapa mbele pia nikakupa ufafanuzi. Makubaliano ya pande mbili yanaweza kaa pia kwenye sura mbili. Mnakubaliana kufanya biashara kwamba ametakiwa na timu nyingine, au mnaweza kukubaliana kusitisha mkataba na mchezaji kutokana na mazingira fulani ambayo yametokea. Mangalo na Fountain hapakuwa na shida yoyote ya kinidhamu ama shida yoyote ya kimkataba. Kwa hiyo ni makubaliano ya pande zote mbili ambayo yamefanyika, na amekuwa huru kuondoka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Nimefurahi kusikia ukisema kwamba mmemuuza, maana yake ni mchezaji mwenye thamani kubwa, ni beki mmoja hatari sana ambaye alikuwepo pale Fountain Gate FC. Kwa namna ambavyo mmemuuza, unashindwa kusema mmemuuza sehemu gani, mmeuza sehemu gani, barabarani au kuna timu ambayo imemtaka na mkawauzia?
Wapi amekwenda, timu gani imemnunua, hilo sasa linabaki kuwa jukumu la timu ambayo imemsajili. Sisi tumemwacha aondoke. Huko ambako anakwenda ndio hao watatoa jukumu la kusema bana, tumemsajili mchezaji huyu kutoka kwenye timu fulani. Sisi jukumu letu ni kusema tu asante kwa kazi yako kubwa ambayo ulifanya kwenye timu yetu, na pia sio lazima na sio sheria kwamba mchezaji akiondoka lazima umuage. Kama tumeshakubaliana kwamba hutokuwa kwenye mipango na timu yetu, manake sisi na wewe tumeshakubaliana. Ile kusema asante hiyo inabaki sasa ni ndani yetu sisi. Tunaweza tukasema hadharani kwa sababu tayari tumeshasema baina yetu na yeye kwamba bana, tunashukuru kwa kazi yako, Mungu akubariki huko uendako. Kwa kusema tena watu waone, hiyo sasa inabaki ndani yetu sisi. Tunaweza tukasema ama tunaweza tukaacha tu ibaki kama ambavyo ipo kwa hivi sasa.
Kwani Isambuzi, kusema umemuuzia mtu fulani ni dhambi au ni kosa au ni bidhaa haramu? Labda utuambie kama mna makubaliano na Abdulmajid Mangalo kwamba au klabu ambayo anauzwa kwamba mmekubaliana kwamba asitajwe ni wapi anakoelekea. Kuna makubaliano hayo?
Sio dhambi kwa sisi Waislamu, ukiwa unafunga ndoa pale kuna unaweza ukaamua wewe mwenyewe kuweka wazi, bwana, mimi namuoa binti Mariamu kwa mahari ya kiasi fulani, au yule shehe anayefungisha ndoa anaweza akasema Lugano Israel anamuoa Mariamu kwa mahari waliokubaliana. Kwa sasa makubaliano yanabaki baina ya muoaji na muolewaji, kama ambavyo kwetu sisi imetokea kwamba tumemuuza kwa makubaliano ambayo sisi na wao tumekubaliana. Kwa hiyo hilo linabaki kuwa ni baina yetu sisi pamoja na yeye. Kwa sasa watu ambao wanataka kujua hicho sasa kinakuwa ni kiherehere, watulie. Tukiamua kusema tutasema, na sio sheria kwamba lazima tuseme.
Kwa hiyo Yanga wamekataa kabisa asitajwe popote kwamba mmemuuza, na lengo lake ni nini kwa upande wenu? Mnafikiri ina faida hiyo, ina afya hasa kwenye soka? Ulaya wanatangaza huyu ameuza sehemu fulani kwa kiasi fulani, hata kama hajatajwa kiasi, lakini timu inajulikana. Kuna uzwaji wa bidhaa ambayo pengine ni haramu katikati hapo, kwamba inawezekana ikawa ni shida kisheria.
Lugano hapo unachanganya sasa. Kuna mpira wa Tanzania wa kina Mzee Magoma, lakini pia kuna mpira wa Ulaya. Kwa sisi soka letu ulipo kwenye sura yetu, Ulaya pia nao pia wanaendesha mambo yao kwa namna ambavyo wao wanaona. Na kwa nini unang'ang'ania sana Mangalo Yanga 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 Yanga? Nikikwambia kwamba Arsenal wanamtaka, je, utakubali?
Wewe unafikiri inawezekana?
Inawezekana, kwani si ni mchezaji Abdulmajid Mangalo, na anaweza akacheza pia kama ambavyo wachezaji wa Arsenal wanacheza.
Tulichukua hilo kwamba inawezekana, lakini kinachosemekana cha uhakika ni Yanga. Lakini hebu tuambie
Sasa kumbe inasemekana Lugano haina uhakika. Yanga yenyewe wamesema kwamba wamemsajili Mangalo.
kama watamsajili Mangalo na kama jina baadaye watajitangaza kwa Mangalo kwamba yuko Yanga, we kama afisa habari utakuja tena kutuambia chochote?
Zamani nimesema swala la kumwaga hadharani, hiyo inabaki ni kwenye jukumu langu mimi na idara yangu ya habari, na sio sheria, na sio lazima tuseme bana Mangalo kila laheri huko Yanga. Tunaweza tukakausha kama ambavyo tumekausha sasa hivi, kwa sababu sisi biashara tumeshaifanya na tumeshampa baraka ya mchezaji kuondoka kwenda kwenye timu nyingine. Na sio Yanga tu, ofa zipo nyingi mezani kwetu, ofa zilikuja nyingi kwenye meza yetu. Kwa kuna timu moja ambayo imefanikiwa, sasa wao ndio wanakuwa na jukumu la kusema tumefanikiwa kuishinda hii vita ya kuwania saini ya Mangalo. Ndio maana nimesema nikikwambia tumewauzia Arsenal utakubali? Unarukaruka Lugano.
Naweza nikakataa kwa sababu najua naenda Yanga.
Sawa basi, Na kuna mwingine pia anaweza akakataa kuwa ajenda Yanga.
Mimi naichukua hiyo hapa. Kuna mwingine ambaye anaweza akakataa kwamba ajenda Yanga. Mimi najua ameenda Yanga. Lakini kwa tukiachana na hilo, mmeuza wachezaji wengi sana. Mmeuza beki wa kulia, mmeuza beki wa kati, kiungo wa katikati, ulikuwa ni mgongo wa timu ya Fountain Gate FC. Pengine kuna maingizo mapya ambayo mmeingiza sasa hivi kama backup yao, kama ni sehemu ya kujaza nafasi ya watu walioondoka.
Lugano, sisi kikosi chetu kimetimia. Tumejaza mapengo yote ambayo yalikuwepo. Kwa hiyo wewe pia endelea kunywa maji mengi sana, kwa sababu vyuma tutaanza kuvishusha punde tu. Kwa hiyo pia utafahamu na utaiona sura mpya ya Fountain Gate Football Club. Kwa hiyo utulie tu shehe wangu, utulie, tutatoa taarifa zote hizo kuhusiana na wachezaji wapya ambao tumewasajili.
Wachezaji wa kimataifa ni wangapi ambao mmewaingiza kwenye kikosi cha Fountain Gate kwa idadi yao?
Itoshe tu kusema wachezaji ni wengi, tutajua idadi yao pale ambapo tutaanza kuwatangaza pia.
Kwa idadi ni wengi kumbe.
Sasa wigi tunaanzia mbili shehe.
Kwa mmejipanga pia hata kuwalipa mishahara, maana mishahara pia imekuwa ni changamoto.
Sasa
Fee, kuna kesi ambazo huwa zinaenda FIFA zinarudi zinachafua Fountain Gate.
Lugano, wewe unaweza ukaitafuta familia ambayo huwezi kuhudumia.
Tumeona barua zinatoka FIFA.
Alafu usizungumze, unajua usizungumze masuala ambayo yamepita Sheikh. Hii ni sura nyingine mpya. Wewe unazungumza habari za Singida Fountain Gate Football Club. Sasa hivi tunazungumza kuhusiana na Fountain Gate Football Club. Ni vitu viwili tofauti shehe wangu.
Kwa kumbe kuna utofauti hapo katikati.
Fountain Gate ni timu nyingine na Singida Fountain Gate ilikuwa ni timu nyingine. Lazima watu wajue kutofautisha hapo.
Kwa hiyo tunasema Fountain Gate ni timu mpya kabisa kwenye ligi ambayo inakuja na kitu kipya kabisa.
Timu mpya. Lugano kwenye career yako ya uandishi ushawahi kuona timu inaitwa Fountain Gate FC kwenye soka la Tanzania ama duniani popote?
Ilikuwa Champions League.
Nimesema ligi kuu.
Ligi kuu.
Ushakuiona timu inaitwa Fountain Gate Football Club?
Nilikuwa nimeona pacha tu kama Singida Fountain Gate FC.
Kwa tafsiri yake sasa ni kwamba hii ni sura mpya.
Na uongozi pia umejizatiti.
Hii ni timu mpya kwenye ligi na uongozi pia ni mpya, na ndio maana sasa niko mimi Issa Mbuzi, lakini kula alikuwepo Hussein Masanza. Ni vitu viwili tofauti.
Yote katika yote, kuna wachezaji kutoka under 20 mmewapandisha kuingia kwenye kikosi cha kwanza.
Yes, wapo wachezaji zaidi ya watano, kwa sababu sisi huo ndio utamaduni wetu kuwaamini vijana, na wapo na mtawaona.
Na kocha anasemaje sasa kwa ujumla, nini ambacho ataenda kukiongeza?
Kocha anasema watu watateseka sana msimu ujao.
Basi Bwana Issa Mbuzi, ni kushukuru sana kwa kuungana nasi muda huu kuweza kuzungumza kuhusiana na Singida Fountain Gate FC, lakini kuhusiana na mchezaji ambaye anaenda kujiunga Yanga kwa maana ya Abdulmajid Mangalo. Tumezungumza mengi sana na umetoa ufafanuzi wa kutosha kabisa. Nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana Lugano, na kila la heri.
Asante.